اللقاء الطيب المبارك بمشيئة الله تعالى نتحدث عن أمر في غاية الأهمية، ألا وهو شهر رمضان. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na sala zetu kumswalia kipenzi chetu Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhani ishatuingilia. Wa wa'adtu hawaratikum annani sa'aj'alu barnamijan bayanan fi shahr, barnamijan rabbaniyan fi shahr Ramadhan. Imenibidi kwangu mimi kupanga mipangilio ya barnamiji kamili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan sitatu ashya, Ramadhani na mambo sita. Wa kullu kalima tatafakkaru fiha, na kila kilima kimoja baada ya kimoja nitakachokielezea muwe ni wenye kunisikiliza kwa masikilizi yenu ya moyo, na maneno yaende yakatulie kwenye moyo. Walakin awalan qabla kulli shay, kabla sijazungumza hayo mambo sita, akhu Rasul sallallahu alayhi wasallam, ndugu yake mtume huyu Ibn al-Am Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni ndugu yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Abbas na Abdullah ni ndugu baba mmoja. Abdullah akamzaa mtume sallallahu alayhi wasallam na bwana Abbas akamzaa Abdullah ibn Abbas. Yaqul idha kanat awwalu layla min ramadana habat ar-rih min tahti arshi ar-rahman. Ile siku ya kwanza mwezi unapoonekana kuna upepo wa rehma ambao kwamba unaovuma ukaishilia kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatuharriku awraqa shajari aljanna, ile miti yote iliyoko ndani ya pepo ikawa inatingishika au ikawa inayumbayumba. Fayusma'u laha tanin wa kharajat hurul ain, wakati waliposikia ile miti inayumbayumba kwenye pepo, mahurul ain wanatoka wanatungilia kwenye madirisha, sio kutoka nje kabisa. Mahurul aini wamehifadhiwa kwenye nyumba za dhahabu, wakawa wanatungilia kwenye sehemu za madirisha. Yani wa kharajat hurul ain min shurfati aljanna fayasalna, wakawa wanaulizana kumuuliza yule ambaye kwamba mwenye funguo za pepo. Fayasalna Ridwan khazina aljanna wayaqulna ya Ridwan madha jara, madha jara ya Ridwan, madha jara, kuna nini? Fayaqulu lahunna, Bwana Ridwani malaika huyo akiwaambia mahur al-aini, hadha shahru Ramadan, hadha shahru Ramadan wal janna, pepo yenyewe inajipamba kuwapambia ummati Muhammad.
Wal janna yuzayyinuha rabbuna lisaimin liummati sayyidina Muhammad. Atadruna madha taqulu al-hur? Atadruna madha taqulu hur al-ain? Tulioko hapa kwenye msikiti huu wa Baluchi, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotukufu, waliomo ndani ni ummati Muhammad walio watukufu. Mahurul aini hawa walikuwa wakisema nini? Fayaqulna, matamshi waliokuwa wakiyatoa wakimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ij'al lana min as-saimina min ummati Muhammad, Allahumma ij'al lana min as-saimina min ummati Muhammadin azwaja, tujalie sisi kwa wale ambao kwamba wanaofunga wanaume katika ummati Muhammad, sisi tuwe wake zao. Kila mmoja asikia raha kwenye moyoni mwake. Ikiwa wewe huyu hukwenda kumposa yeye, amkuposa wewe, amwambia Mwenyezi Mungu mpatie. Subhanallah, angalia ummati Muhammad tulivyotukuzwa namna gani. Khairu umma ukhrijat linnas, mahurul aini wenyewe wamwambia Mwenyezi Mungu, wale wanaofunga mwezi mtukufu kama huu, mambo yake tumeyaona matukufu kama haya, basi tujalie sisi wale waume wawe ni waume zetu na sisi tuwe mabibi zao. Waj'al lana min as-saimina wataqulu, man alladhi taqulu al-an? Subhana. Pepo yenyewe sasa na yeye pepo inaanza kutoa matamshi yake. Pepo inamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waj'al lana minas saimina sukkana, waj'al lana minas saimina sukkana. Mwenyezi Mungu tujalie sisi katika hao ummati Muhammadi wawe hapa ndio makao yao. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Fayaqulu Jibril, fayaqulu Jibril. Jibrili aliposikia pepo inamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jibrili aliposikia wana mahurul aini wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jibrili akasema amin, amin, amin. Mwenyezi Mungu kubali hii dua. Hawa wale watakaokuja waume wawe ndio wake zao na pepo iwe ndio makao yao, Jannatul Firdaus al-Ala. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala amin. Baada ya Jibrili kusema amina, na Mwenyezi Mungu naye asema amina. Jamanini, ikiwa Mungu mwenyewe asema amina, hakuna kosa tena ya kuingia peponi hapo. Baada yake Mwenyezi Mungu baada ya kusema amina, wa yaqulu Allahu amin anni fa'ilun ana Allah, anni fa'ilun ana Allah, anni fa'ilun ana Allah. Mimi hufanya nitakalo na mimi ndiye Mungu. Kila atakayenifungia haki ya kunifungia nitamuingiza katika pepo na nitampitisha katika mlango ambao mahsusi uliowekwa kwa wale ambao kwamba wanaofunga. Ramadhan, Ramadhan Ramadhan, khudh minni ma huwa Ramadhan indana kamuslimin. Ana aqul lakum, ana akhukum fillah, ana akhukum fil islam, ummat alhabibi Muhammad. Mimi nilisimama hapa kwenye mimbari, katika mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni ndugu yenu, ni ndugu yenu kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ndugu yenu kwa Uislamu. Wa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Iyyakum an tatakasalu, iyyakum an tatakasalu fi shahri tauba. Na watahadharisha mwate uvivu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusifanye uvivu fi shahri tauba, fi shahri al-maghfira, fi shahri al-Qur'ani, fi shahri at-tarawih. La tatakasalu, tusifanye uvivu. Wa an tamilu ila ma la yu'nikum, na kulemea kwenye mambo ambayo kwamba hayana faida na sisi. Wadhkuru llaha fil jalal, wadhkuru llaha fil jalal, tuwe ndimi zetu ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku kumwambia ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Mwambie Mwenyezi Mungu maneno kama hayo kwamba hapana mola isipokuwa wewe tu Mwenyezi Mungu. As'aluka aljanna, Allahumma innaka a'taytana al-islam min ghairi an nas'alak, Allahumma innaka a'taytana al-islam min ghairi an nas'alaka. Mwenyezi Mungu untupa Uislamu sisi kuomba kutupa Uislamu. Fala tahrimna aljannata alfirdaus al'ala wa nahnu nas'aluk, usitunyime Jannatul Firdaus al-Ala, na sisi ikiwa msikiti huu tulioko kwenye nyumba yako Mwenyezi Mungu, tukuomba utuingize katika Jannatul Firdaus al-Ala ma'a al-Habibi Muhammad, ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Ramadhan sitatu ashya, Ramadhani ina mambo sita. Kama qultu lakum sabiqa, kama nilivyoanza khutba nikiwaambia Ramadhani ina mambo sita. Tuchegeni masikio tusikilize hayo mambo sita, lakini sitoweza kwa wakati hautotoshea kuzungumza juu ya mambo sita haya insha Allahu taala. Yani katika kila jambo moja kuna aya yake, kila yote sita haya zote kuna aya. Siwezi kuizungumza kwa wakati mfupi kama huu kuzungumza aya sita zote pamoja, lakini nitawaelezea yale mambo sita yenyewe insha Allahu taala. Wenye boma hili wakiniruhusu kwenye Ijumaa inayokuja tuendeleze kumaliza hayo mambo sita, idha baqiya alhaya. Ramadhan sitatu ashya. Alula, ya kwanza, as-siyam, ni haya ambayo kwamba tulionayo kwa hivi sasa, ni hili jambo lenyewe tulilonalo kwa hivi sasa. Wathani, jambo la pili, alqiyam, la tatakasalu. Alqiyam, qiyamu llaili wa salatu tarawih, qiyamu llaili wa salatu tahajjud.
Baada ya kumaliza swala zako tano hizi, ukimaliza isha, sitoke msikitini, swali salatu tarawih, qiyamul layl. Qiyamul layl inaanza baada al-isha. Tofauti ndugu zanguni baina ya qiyamul layli na tahajjudi. Tahajjudi ni kitu mbali na qiyamul layli ni kitu mbali. Wengi wetu wanachukua kwamba qiyamul layli basi ni tahajjudi. La, qiyamul layli inaanza baada al-isha ila muttasifi layli, mpaka saa 6 qiyamul layli inamalizika. Alafu ndio tunaingia kwenye tahajjudi. Wa min al-layli fatahajjad bih nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Qum al-layla illa qalila au nisfa. Qiyamul layli, ndugu zanguni, tusifanye ukulivu. Wallahi ndugu zanguni, mimi nikiwa katika mimbari hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, utaona kumi la kwanza kama mvua ya seli, ikija kumi la pili utaona msikiti Baluchi kumi la kwanza unajaa kuanzia kwenye kibla mpaka chooni. Kumi la pili tunapata nusu, kumi la tatu tunapata robo, na ambapo kwamba lile kumi la tatu lile ndio finali. Hebu tumwangalie huyu anayekimbia mbio kwenye marathon, utamuona mbio za kwanza aenda zake polepole, mbio za pili anaongeza mwendo kidogo, mbio za tatu anatumia spidi zake zote, ataka nini? Ataka ushindi. Na wewe kumi la tatu ndio kumi la ushindi, ndilo kumi lilo bora, ndilo kumi la Lailatul Qadri. Na Mwenyezi Mungu akikuwafikia ukiipata Lailatul Qadri, hakuna njia yoyote baina yako wewe na kwenda kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdaus al-Ala. Ya tatu, athalith, Quran. Tusomeni Quran, tusomeni Quran. Tukua nafasi ujalie angalau kwa siku moja juzu moja. Arabi, ya nne, Ghazwatu Badri, vita ambazo kwamba alizopigana Mtume sallallahu alaihi wasallama tarehe 17 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ushindi. Na leo kwamba walimalizwa hawa watu ambao kwamba waliokuwako baina ya 313 au 314, ingelikuwa hakuna Uislamu tena. Ikiwa Mtume amesimama kwenye vita vya Badri pale, amwambia Mwenyezi Mungu, hawa nilio nao wakimalizwa, falan tu'bad abada, hakuna kuabudiwa tena. Na huku Alhabib akimnyenyekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, walipotaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawasaidia. Na sisi tutataka msaada kwake yeye Mwenyezi Mungu, na yeye atamsaidia. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, rabbi aghithni, rabbi aghithni, rabbi aghithni, ya mughith aghithni, ya mughith aghithni, ya mughith aghithni. Mwambie Mwenyezi Mungu mara tatu, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya mughith aghithni, ya mughith aghithni, ya mughith aghithni. Ya tano, fathu Makkah. Fathu Makkah, ikiwa si Kuwa ni mwenye kusahau, na ikiwa mmesahau walioko mbele yangu baada ya sala watanijulisha. Tarehe 10 Mtume sallallahu alayhi wasallama aingia kwenye eneo la Al-Kaaba. Moja kwa moja masahaba wakataka wote wakamuuliza, ya Rasulullah, utashukia wapi? Makao ni yapi? Utakwenda kwa nani? Akawaambia, mpigieni khema kwa Bibi Khadija. Mpigieni khema kwa Bibi Khadija. Bibi Khadija kwenye mtanga, tahta turabi dafina. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumpenda mama yetu, mama yetu wa kwanza. Mpigieni khema kwa Bibi Khadija, mpigieni khema kwa Bibi Khadija, hapa ndipo makao yangu. Ya sita, Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haya, kama nilivyosema, tutakuja kwa panua zaidi Ijumaa ambayo kwamba itakayokuja, ikiwa hatukutokewa na udhuru wowote kwamba saa ishafika. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Wattaqwa hahuna, wattaqwa hahuna, wattaqwa hahuna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghafura.